Changamoto ya kwanza tulioipitia, tulikuwa tuna ushirikiano mdogo sana kwa memba. Memba mnaweza mkawa mmekubaliana kwa kuja kwa siku hiyo kwa ajili ya kuja kuchimba mitaro kwa ajili ya kusambaza mabomba yetu, lakini memba wanaweza wakaja 10, wakaja hata siku nyingine wakaja 5. Kwa hiyo ushirikiano mdogo sana tulikuwa tunaupata kwa memba wetu. Tuliweza kusambaza maji, lakini na tuliweka mabomba katika shule yetu. Kwa bahati mbaya, koki za mabomba katika shule yetu ziliibiwa kwa sababu shule yetu alikuwa haina uzio wa fence. Kwa hiyo jambo hilo litusababisha tu tushindwe kuwa na koki katika shule yetu. Jambo nilojifunza katika huu mradi, kwanza kulima. Mimi kama mimi Janeth huwa sijuagi kulima. Lakini tangia nilivyoingia katika mradi huu nimejua kulima, nimejifunza kulima na mradi huu umenijengea ujasiri. Nilikuwa tangia nianze tuseme kusoma tangia shule ya msingi, nilikuwa sina confidence ya kwenda kusimama mbele za watu kucheza au kuimba, lakini mpaka sasa hivi nimekuwa na uwezo wa kuwa na ujasiri wa kusimama mbele za watu kuimba, naweza hata kuongea, hata kutoa hotuba mbele za watu. Nilikuwa sina ujasiri. Kwa hiyo mradi huu umenijengea sana confidence.